Baba Sofi.
Kiongozi, mbona uliniahidi kwa shamla zote kwamba tutakula nyama? Nini sasa hiki? Mbona unafeli sehemu ndogo tu?
Kuna mtu anatuchezea mchezo. Huu ni mchezo. Ni nani huyu? Ni nani ambaye anaitoa mboga yangu jikoni? Kafuko, nitakulamba wewe.
Azaki! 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 Oh, walifanya janja hii. Tasomana. Wewe nilikwambiaje? Nilikwambia usitaki unifuatilie. Sawa. Unaona kitu alichonifanyia mama yako sasa? Mama yako amekuja amenichotea unyayo wangu. Na anasemaje? Ukiona nakuja tena hapa, nataka unyayo wangu. Sio kingine.
Olivia. Ni wewe kweli?
Ni mimi ndugu yangu, maana naona tayari mshahamia makazi mapya.
Mwenzangu, wewe acha tu. Ndio hivyo mdogo mdogo.
Na mimi naona. Maanake nimefika kule mlipokuwa mnakaa mwanzo. Mama nakuta hampo. Hapa ni bahati tu, kuna mtu nimekutana naye pale njiani. Kumuulizia ndo akanipa direction ya hapa.
Hata kunipigia simu.
Ndugu yangu simu nimepiga na kupiga. Simu hazipatikani, mara haziiti.
Jamani. Labda tu mtandao. Namba yangu ni ile ile, wala sijabadilisha.
Labda. Haya, niambie.
Karibu sana, wala hata siamini. Maana nikishapoteza matumaini kabisa, udugu wangu kanikimbia. Kumbe upo.
Ndugu yangu acha. Changamoto ni nyingi. Nilipata changamoto nikaenda huko Moro. Hivyo nimerudi jana tu. Nikasema hata siwezi kukaa, niende kwa ndugu yangu. Nikajua maendeleo inakuwaje, maanake ni siku nyingi. Alafu vipi lile swala la Winnie, uliongea naye?
Mimi ndo Cobra. Siogopi chochote na simuogopi mtu yoyote kwenye hiki kijiji. Sijui umenielewa. Na hisi umenielewa nilichokwambia. Yeye kama wa kaskazini, mimi wa Pemba. Yeye kama wa Pemba, mimi nimezaliwa kaskazini. Mimi siogopi chochote. Na akija mwambie mimi hapa. Mimi ndo Cobra.
Winnie nimeongea naye. Nimeongea naye vizuri, lakini sasa nilichokifanya nimemwomba mdogo wangu amchukue akakae naye huko kwake kwa muda tu. Nahisi anaweza akakaa sawa.
Sasa ndugu yangu, vipi ukwaleti shida kweli? Maana yake Winnie jamani, Jamani, jamani Wini.
Unamaanisha nini kusema hivyo ndugu wangu?
Hapana ndugu yangu, yani.
Unakumbuka nilikuonya nini? Unakumbuka nilikukataza nini? Fanya kilichokuleta.
Vipi Olivia? Kuna nini?
Hapana ndugu yangu.
Olivia, mbona sikuelewi?
Kafara ya mume, kafara ya mume, kafara ya mume.
Ehe, niambie shoga yangu, maana sio kwa simu. Trr, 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 trr. Alafu bora hata siku ile umenipigia simu. Afadhali. Unajua yule dada ananijua. Nilishawahi kumtokea njiani live, alikuwa anataka kwenda kwa mamangu siku kumwambia mimi ni mchawi, nikaamua nimtoke njiani. Kwa ananijua vizuri.
Nilijua tu. Yaani nilijua tu kwamba Wini wewe kuna sehemu umeharibu. Kwa sababu gani? Siku hiyo mimi nimetoka hapa, nimekuja nyumbani kwenu. Nimefika pale, nimegonga mlango. Katoka Madam Shu. Hivi kumbe Madam Shu ni mamako eh?
Kwani Pelini ulikuwa hujui?
Mimi nilikuwa sijui kwamba Madam Shu ni mama yako. Madam Shu mimi ananifahamu vizuri kwa sababu kuna siku tulijibizana kidogo shuleni.
Da, sema wewe mwanangu wewe jau sana ujue. Wewe ile siku mwanangu umesema mimi natoka nitarudi. Kama Yesu mwanangu umeenda na hujarudi. Hata
Unajua mwanangu harakati nyingi sasa hivi.
mishe nyingi vipi ndo hatukumbukani? Hata simu mwanetu bwana okota simu mcheki mwana vipi?
Ah.
Sema anyway, tuachane na hayo. Siku mbili hizi vipi ushamcheki yule mwanetu Cobra?
Koba nilikuwa naye juzi hapo, tulikuwa tumechili maskani pale tumepoa nini ile.
Kwa sababu mimi mara mwisho nakumbuka nilivyokutana naye alikuwa anaekaeka kishenzi. Umeona? Alikuwa anasema sio anatoka mtaani kwake kuna bi mkubwa anamfuata. Kwa bi mkubwa anaonekana kazoa unyayo wake. Kwa sababu gani? Sio kamkuta akasimama na nani na mwanae. Kwa ile bi mkubwa hajasema naye, kachota unyayo kaondoka nao. Kwa hiyo mshikaji kaja pale na hizo hizo. Ambiwa mimi naenda kwa bi mkubwa, nataka nikamuonyesha kwamba mimi mwenyewe mkali. Nikamwambia sikiliza mwanangu. Yule bi mkubwa mimi namjua vizuri Zakia. Yule bibi mwanga. Si unajua? Mimi nikamwambia yule bibi mkubwa usimfuate kama hivyo. Yule kashazoa unyayo hawezi kushindwa kuchukua nyeti. Si unajua?
Nikamuuliza hivi, mama, nilikuwa namuulizia Wini kwa sababu nimegonga hapo umetoka wewe na hapa alikuwa anaishi Wini. He, akaniambia mimi ni mama yake. Na mimi tena nafanya kushangaa. Ah, kila mtoto una siri wewe. Baada hapo akaniambia kwamba Wini ni rafiki yako. Mna urafiki kwa muda gani? Mimi nikamwambia Wini mimi ni rafiki yangu, lakini hatuna ule urafiki wa muda mrefu. Akaanza kuniambia hivi, ukikaa na Wini humuoni kama anabadilika badilika hivi labda? Kwanza niliogopa. Nikasema kwa sababu gani huyu mama ameniuliza kitu kama hiki? Ananiambia yani labda umekaa naye hivi anabadilika anakuwa kama mtu mwingine labda hivi. Yaani mimi nikajua kabisa wewe kuna sehemu umeharibu. Ila wewe mtoto mbaya wewe.
Nikimbie wapi? Mamangu sasa hivi kashaanza kunishtukia. Kuna siku mkuu alituita nikiwa na mamangu. Sasa si lazima nitaonyesha onyesha ishara. Sijui mama alishtukia ndo kaanza kuniuliza. Mara anataka kumletea pasta, mara anataka kumleta shehe. Nikakataa mimi. Baada ya kuona nimekataa ndo akanipeleka kwa shangazi. Kwa sasa hivi mimi nipo kwa shangazi. Hapa nimerudi tu.
Yaani wewe mimi nilijua tu umeharibu kwa sababu wewe unaga kaba. Umeona sasa mambo gani? Huwezi kufanya mambo yako kwa siri mpaka mama yako anakushtukia. Hey.
Sawa. Hai, niambie kinachojiri kwa Kilingeni sasa hivi.
Hapo. Yaani ubuyu umekaa hapa.
Hey, yani huko Kilingeni mambo ni hivi, ni moto. Unaambiwa. Sasa hivi ameletwa mkuu mpya.
Si yule namjua, si kata kiwembe, si kiwembe.
Mshikaji kang'ang'ana yuko juu juu, hamna yule bi mkubwa hata. Umeona? Mimi namfuata huko huko kwake, nikamwambia mwanangu kama unaenda nenda, ila mimi nishakwambia, nishakugea tahadhari. Yule bi mkubwa wa moto. Umeona? Yeye kasema wewe mimi namfuata sio nini na nini, nikamwambia baridi nenda. Akija kukutoa msukule mwanangu. Sio tukaona na ile kama tunakutenga, sio tushakwambia. Umeona? Kwa sasa tangu dakika zile sijampata kwenye simu, sijaona message yake, umeona? Nikipiga simu zake haokoti. Ndio nikasema ngoja nikuulize wewe vipi unawasiliana naye kwa sababu ukimya huu mimi umeanza kunigia wasiwasi ujue.
Niko bla juzi ngo nimepoa naye maskani pale. Kawa ananisimulia habari za Kindululu. Kama Kindululu anamtaka afu Kindululu hamtaki. Si unajua?
Acha basi.
Akatokea udemu mmoja aitwa nani Azati.
Yule
Yule Azati naye anamtaka Kobra, afu Kobra naye hamtaki.
sema yule bwana yule mimi ananichanganya yule. Yaani yeye anamtaka Kindululu. Si ndio? Alafu Kindululu yeye hamtaki. Alafu kuna yule mchumba mwingine nani?
Azati.
Anamtaka Kobra na Kobra hamtaki. Da, kwa hiyo yani anayemtaka hamtaki na anayemtaka hamtaki. Hatakiwi.
Lakini boy
Yule jau sana. Kwani yule demu ana shida gani yule? Yule alomkataa ana shida gani yule?
sijui ana shida gani.
Au matege yale?
Unajua?
Usikute matege ujue. Anyway, sio mbaya. Kwa hiyo wewe dakika za mwisho mwana alikucheki kwa simu alikuwaje?
Dakika za mwisho. Dakika za mwisho kwa tumestay pale maskani. Si ndio akapita bibi mkubwa wake Azati.
Huyo huyo mzee wa kuwalamba. Unamjua kiangalia kisuse?
Ndiyo, si yule aliletwaga na Kidibwai?
Nilijua umjui. Umbea huu. Sasa hivi Kilingeni mambo ni moto, hatari unaambiwa. Yote tisa. Zakia kafukuzwa, kaambiwa anakuwa mchawi mdogo, hataki. Katoka sasa hivi nakwambia anapambana huko nje, ananishawishi niungane naye. Anataka kumpindua mkuu. Na kingine sasa hivi hapa mtaani amekuja mchawi mpya.
Eh?
Hiyo kodi una, najua.
Hebu subiri kwanza. Huyo mchawi wa kike wa kiume?
Wa kike, na nilikutana naye tuligombana vibaya mno. Yaani ninavyokuambia tuligombana kweli kweli. Mpaka mimi mwenyewe nikasema aka cha kufia nini? Nikatimu mbio mimi. Nife hivi hivi. Yaani hata huyo mkuu mwenyewe sidhani kama atamuweza. Yes, anajiita kiwembe makata. Hicho kiwembe chake pale akikati, labda atumie shoka. Upo. Hey, sasa hivi ninavyokuambia mambo ni moto, ni moto. Tangu wewe mwenyewe tangu uondoke hatujawahi kula nyama.
Usiniambie toka niondoke amjala nyama.
Hey. Yaani ninavyokuambia hatujawahi kula nyama. Upo hapo? Haya, tuachane na hayo. Vipi wewe mwenzetu uko ulipokuwa? Maana sasa hivi naona unanenepa au umepata wachawi wapi huko?
Pelini. Yaani kule hata hamna mtu wa kuyeyuka, hakuna. Na hata ukisema unamwingilia mtu tu, sijui wana mazindiko. Watu watakatifu. Yaani ukigeuka huko, Bwana Yesu, sijui nini.
Yaani mimi cha kukuambia tu hapo. Yaani labda tulichokiambulia ni kile kinyama cha Beni na Kalumani.
Yaani Beni na ujanja wake wote ule kaliwa nyama. Ningekuwepo mimi ningekula hata mfupa wake mmoja ni
Tu akabaki kuangaliana tu pale, bibi mkubwa wake Azati kapita, hajamwambia chochote. Yeye kapita tu yeye.
Maskani.
Kamwangalia pale, ndio ile mazingira ya kukatana na Azati. Kila mmoja akala zake. Kuanzia siku hiyo mpaka leo sijakutana naye.
Da, kweli. Sema hapo ujue mchongo mzima nini? Yule familia ujue, yule naye mwana. Karibu tufanye mpango, tuone kama tunaruka kabisa mtaani kwake au namna gani vipi, kwa sababu ujue kashakuwa kimya muda mrefu. Mwana simuona hata akipita pita ile maskani sasa hivi unaona zii, unajua? Fanye mpango tumcheke mwana, tusije kuona kashabebewa nyeti yule, mambo yakawa mengi sasa hivi.
Mwana demu mwenyewe ndio ule kule anapita, mwangalie.
Da. Sasa mchumba mwenyewe ndio yule rafiki yangu da.
Hata mimi ningekataa mwanangu, sio kwa matege yale. Wewe mtu anaenda kaa anarudi rafiki yangu ndo nini sasa? Ah, dharau. Kako ovyo ovyo. Anawakata kuoga ule.
Bwana atamfuatilia kwa makini tujue, si unajua?
Da, kweli yani mwanetu Koba unajua anapendwa na vitu vya ajabu. Da, sema baridi mwanangu. Sema inabidi tumtafute mwana sasa tuongee naye kwa sababu unajua dakika za mwisho yule alimfuata yule bibi mwanga. Mimi nikamwambia oya, yule bibi kama kazoa unyayo ashindwe kuchukua roho yako ujue, achana naye.
Hiyo kweli.
Kwa hiyo inabidi tumcheke, usije kwa washamchukulia nyeti ujue mwanetu.
Wewe tena.
Yeah, it's me.
Nani kakuonyesha kwetu?
Ah, come on. It's not important to now. You know, I love you so much. I'm here for you.
Kaka, naomba uondoke. Fanya uondoke.
Why?
Kaka, mama yangu akikukuta hapa atakuwa hapatoshi.
Ah, sikia, unajua mimi nakupenda sana na ndio maana nimefika hapa. Eh? Kwani mama yako yeye hapendi kuona watu? Hapendi wewe uwe na rafiki? Listen to me, listen to me.
Naomba uondoke.
Come, come, listen to me. You know, I love you so much. Ndio maana nimekuja nyumbani. You know, nakupenda sana. Ndio maana nimekuja hapa. Sihitaji kukuchezea. Nahitaji nikuoe. Sawa?
Shikamoo.
Mama.
Mama, nimekumbuka kuna kitu nataka niongee na wewe.
Aha. Kitu gani hicho? Na hakikisha unachotaka kukizungumza kiwe na maana, kiwe ni kitu cha msingi, kwa sababu nakuona siku hizi we mtoto unanifuatilia fuatilia sana kwenye mambo yangu. Unanielewa wewe? Ehe, kitu gani?
Mama, nimeambiwa na wakuu nije kukuambia urudi katika majukumu yako ya awali, na cha pili uachane na uchawi.
Umeona eh? Umeona? Nilikwambiaje? Nilikwambia hakikisha unachokizungumza kiwe cha maana. Umeona ujinga wako unaozungumza hapa? Hivi wewe mtoto unanitafuta nini wewe? Eh? Au kwa sababu ulikuja kilingeni nikakaa kimya, sijakuuliza kitu chochote. Unaniona wa kawaida, si ndio eh? Tunapopishana unatoka, mimi naingia. Nikiingia wewe unatoka. Unanichukulia wa kawaida.
Shikamoo.
Hey, shikamoo.
Umeona sasa? Kaka, kwani ukielekezwa kitu uelewi? Mamangu ashafika hapa sasa hivi. Unategemea inakuwaje hapa? Naomba uondoke.
Shida nini?
Kaka, naomba uondoke.
Oh, shit. Ah.
Wewe. Wewe. Usijifanye maigizo yako unayofanya hapo, nitakuhurumia labda nikwambie ubaki hapa. Naomba uondoke.
Ah.
Tumbo mama, tumbo. Ah.
Wewe, wewe, wewe.
Ai. We mtoto we. We mtoto. Sitaki unizoee.
Ila mama, mwenyewe sipendezwi na hivyo vitendo vyako vya kichawi. Siku utakuja kupata matatizo, utakosa kukusaidia.
Kweli sasa hivi naona kabisa sikio linataka kuzidi kichwa. Kwa hiyo we mtoto hapo ulipo, unaweza kukaa chini na kuanza kunishauri mimi mama yako? Nimekuzaa mwenyewe. Huwezi kunishauri kitu chochote we mtoto. Unajua kuna siku nitakushika humu ndani, nitakupiga babako aje akukute maiti hapa. Wewe. Wewe. Naomba usinifuatilie kwenye mambo yangu. Unanisikia? Halafu sasa waambie hao wakuu wako sitaki hiyo kazi wanaotaka kunipa, sitaki.
Wewe kaka vipi wewe?
Tumbo.
Mama! We mama! Shida nini kaka? Mama, naomba nisaidie.
Msaada wa nini?
Mama. Kwa na utu hata kidogo basi.
Mimi daktari? Au mimi nayajua mlioyafanya wenyewe wenyewe hapo? Mlivyokubaliana mpaka mkaletana hapo.
Mimi simjui mama, amekuja tu hapa ghafla naona anaugulia tumbo. Sijui tatizo ni nini.
Kampe maji. Koma kuja nyumbani kwangu. Na umalaya wako.
Kaka, kunywa maji. Kunywa maji.
Toka hapa.
Mama, nichukue mwenyewe na njaa, nichukue kijiko tu.
Uroho tu. Hebu ondoka bwana. Na mimi nichukue kijiko kana nini? Hicho ndo unachokijua. Yaani mtoto mfukunyuku huyu. Anafukunyua mambo ambayo hayamuhusu. Ananikera mimi, ananikwaza.
Mama, kwani kuna nini?
Unaniuliza mimi wakati mimi natoka zangu huko nimekutana na mtu wako hapa. Mimi najua.
Mama, mimi sielewi chochote. Mara mtu anaumwa tumbo, mara nimechukua maji tu ghafla amepona. Hii inawezekanaje?
Sasa wewe koma kabisa, shika adabu yako ujue. Sipendi nyumbani kwangu kuletea mambo ya ajabu ajabu na malaya wako huo. Pumbavu wewe.
Nini hiki kitu jamani? Mbona kila siku matatizo mimi? Mpaka nachoka sasa.
Kafara isiyofaa, damu imenena, kivuli kimeamka, hakuna pa kukimbilia. Kafara isiyofaa, usiku umehukumu, kila kilichofichwa leo kinakurudia. Sauti ya mwanaume nzito na ya kutisha. Walisema ni tambiko la mwisho, lakini walifungua mlango ambao haukupaswa kufunguliwa. Muziki unapanda kwa nguvu, violin za huzuni, mapigo ya moyo na sauti za minong'ono. Kila hatua ni kilio, kila ukuta una siri. Macho yanaona, lakini roho ndiyo inatetemeka. Aliyechukua kafara sasa ndiye anayewindwa. Watoto wanaimba kwa sauti ya mbali, njoo, njoo, usiogope, tuko hapa. Kisha kimya cha sekunde chache, halafu mlio mkubwa wa mana orkestra. Kafara isiyofaa, laana imezaliwa, mlango umefunguliwa, na mwisho ndio mwanzo. Kafara isiyofaa, laana imezaliwa, mlango umefunguliwa, na mwisho ndio mwanzo. Ukisikia jina lako likiitwa gizani, usiitikie.